Tukuone kijana hauhamasiki na kuvuta bangi. Na wanaotusumbua na vijana wazaliwa na mashehe hao. Baba yake akiwa hai hataki kusoma, anavuta tu bangi, anakula mirungi, anakula unga. Mzee wake akifa hivi anataka ule ushehe kwamba ni wake. Jalia huyu anavuta bangi ndio awe shehe wenu sasa. Sasa vijana lazima tuepukane na mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Vijana lazima wafanye kazi.
Pia tunaiomba serikali kwa vijana wetu wa kike na wa kiume, na wenyewe ipaze sauti kwa vijana hao kuweza kuwakwamua kutoka sehemu ya utumiaji wa madawa ya kulevya, bangi, ubakaji, kula witi, hivyo vitu vyote waondokane navyo. Serikali na yenyewe ipaze sauti kuwasaidia vijana wetu. Kwa kweli maadili yamemomonyoka sana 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 kuhusu vijana wetu wa kike na wa kiume.
Kuchukulia mfano kama Waarabu au mathalan Wahindi, tumekuwa tukiona kwamba wakijishughulisha sana kufanya biashara pamoja na kuwaelimisha watoto wao, lakini huwa pia wanawafundisha watoto wao kufanya biashara wakiwa bado watoto wadogo. Kwa hiyo unakuta mzazi akifika pahala pa kuchoka, kijana anaendeleza ile miradi ya mzazi. Kwa hiyo ni vizuri na sisi katika jamii yetu tuwahimize watoto wetu kufanya kazi, si kufanya biashara tu. Fursa ziko nyingi, inaweza kuwa hata kilimo.
Baada ya kumaliza masomo ya dini, dini yetu haina vipengele vya kumfunga mtu. Mtu akishasoma dini ana haki ya kutafuta fani nyingine au kazi nyingine afanye. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, dini wasome na kazi wajitahidi sana wafanye.
Mimi naitwa Hassan, jina maarufu wananitaga mwanaharakati. Maneno aliyosema Shehe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke yako sahihi. Ombi kwa wazazi na vijana wajitume katika kufanya kazi, wasichague kazi, hata ikiwa kazi ya kuzibua mtaro wa mavi wafanye, na ndio kazi inatakiwa hata katika mambo ya dini, kuliko ni kukaa vijiweni wanavuta bangi, wanakula unga, haitakiwi. Matokeo yake wanaanza kulaumu kwamba Uislamu hautufanyii maadili mazuri, wakati vijana wenyewe hawataki kufanya kazi, na Uislamu umehimiza sana kufanya kazi.
Sisi kama wazazi tunaomba tuungane wote wazazi kushirikiana kuwalea watoto wetu kama jinsi wazazi wetu walivyotulea.
Hassan Abasi, mkurugenzi au msimamizi mkuu wa ofisi inaitwa Hans Furniture iliyopo Shinyanga mjini. Napenda kutoa wito kwa vijana kujiajiri, japo sio kitu chepesi, lakini ukijiajiri itasaidia pia uajiri na watu wengine. Pia napenda kumzia serikali yetu iko vizuri upande wa vijana, inatoa fursa mbalimbali, vijana wajitokeze, wafike ofisi za serikali, watakutana na fursa nyingi, watakutana na elimu mbalimbali kuhusiana na kujiajiri, kuendesha biashara. Vijana sio lazima uajiriwe, maana ukisema tuajiriwe wote wangapi tutalipwa mishahara? Ukijiajiri vijana inatosha.